Na kwingineko ni kwamba idadi ya watu waliofariki wakati serikali inapoendelea kuwahamisha kwa lazima imefikia watatu. Hii ni baada ya kijana wa umri wa miaka 18 aliyekuwa katika harakati za kusaidia kuokoa mali ya kanisa lililokuwa linavunjwa kufariki alipoangukiwa na vifusi vya jengo hilo mtaani Mathare. Siku ya Jumamosi watu wawili walipoteza maisha katika eneo la Mukuru kwa Reuben wakati wa zoezi hilo. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, wakazi wamesema wako tayari kuhama kwa hiari, lakini ni sharti serikali iwape makao mbadala.
Jumatatu jioni mtu mwingine aliaga dunia kufuatia shughuli ya kuwafurusha wale wanaoishi kando kando mwa mito na haswa maeneo yanayokumbwa na mafuriko. Kifo cha mvulana wa umri wa miaka 18 kikitokea eneo la Mathare muda mfupi tu baada ya Rais William Ruto kuondoka eneo hilo, matingatinga yakivamia nyumba zilizoko karibu na mto. Picha hii ikionyesha uchungu wa mama kumpoteza mwanawe mtahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka huu.
Wakaambia mtu atingatinga, usiangushe hiyo ukuta, kuna hapo ndani kuna watoto wa watu, wacha kuangusha hapo ndani kuna watoto wa watu. Akaambia wamama waache kumpigia kelele.
Inaripotiwa kuwa tingatinga lilibomoa ukuta wakati Ian na wenzake walipokuwa wakijaribu kusaidia kuokoa mali za kanisa.
Huyo driver ya tingatinga vile tu alianza kubomoa, hata mara ya kwanza huko mbele alikuwa tu anakaa ni kama hata watu wakimwambia ngojea watu watoe vitu hataki kusikia.
Alichimba hivi, mtoto wangu alikuwa anataka kutoroka, sawa. Unasikia, alishika mtoto wangu na hiyo kitu hapa, mtoto wangu akienda hivi, mtoto wangu ama hivi.
Kifo cha kijana huyo kilisababisha ghasia na kuwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati.
Watu wakachukua mwili tena tuonyeshe maaskari yenyewe wametulia mtoto. Maskari kutuona kwa gate wakaanza kutoa gun, wakaanza kulipua shoot.
Wakazi wanasema wako tayari kutii agizo la serikali la kuhama iwapo watapewa makazi mbadala. Siku ya Jumamosi, bomoa bomoa iliyofanyika mtaani Mukuru kwa Reuben ilisababisha kufariki kwa watu wawili akiwemo mtoto wa miaka 9 na kuwajeruhi watu wengine watatu. Wiki iliyopita, serikali iliamrisha wananchi wote wanaoishi katika maeneo hatari kuhama katika muda wa saa 48. Muda huo ulipokamilika, serikali ilianza kuwahamisha kwa lazima. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.